Over to another big story that we're following for you this morning, and many students in Taita Taveta County failed to join Form 1 because of lack of school fees. Now, education stakeholders blame it on poverty and negative attitude, but in Wundanyi constituency, there is sign of hope as area member of parliament Danson Mwashako sponsored 197 students set to join different schools in the country, this time with a unique method of qualification. Now, Francis Mtalaki is up next and is going to explain to us exactly what that constituency is doing. Take a look.
We meet Anna Mashaka and her mother Angelina Mutheu, a mother of 9 children. None of them has ever stepped in any secondary school.
Nikiwa primary nilipitia changamoto nyingi tu sana. Kama kwa mfano kutoka shuleni upate kama hakuna mafuta taa, inabidi usifanye homework uende kufanya shuleni. Kama hakuna chakula unalala njaa, asubuhi unaamka hakuna chai uende shuleni. Siku zingine mfukuzwe mkae nyumbani, muende ile siku pesa zimepatikana, ama siku zingine walimu waone huruma waambie mrudi shuleni mngoje pesa zipatikane.
Despite these challenges at Lushangonyi Primary School in Wundanyi constituency, she managed to score 374 marks, but none of her 3 elder brothers has joined secondary school. This, she tells me, is the reason she almost lost hope in joining Bunyore Girls.
Nilikuwa nahisi vibaya sana, hata matumaini yangu yalikufa, nikaona siwezi endelea mbele, lakini sikupata hizi chances zingine.
It is a challenge many will tell you has bedeviled parents and preventing performing students from joining their preferred school.
Ukiangalia katika familia nyingi, yani tuseme ukosefu wa pesa umekuwa chini sana. Yani si wengi wana mapato ya kuweza kupeleka watoto wao mashuleni. Yani wengi wanasomeshwa mpaka wakifika darasa la 8, yani wanashindwa na kuwapeleka mbele.
But there is sign of hope as area member of parliament Danson Mwashako Mwakubona sponsored 197 students from this constituency. Anna Mashaka, being one of them, could not hide her joy as this is set to transform her future and her siblings.
Hata ikiwezekana kesho nijiunge na shule ya upili, nianze kung'ang'ana ili maisha ya baadaye yaweze kuja kuboreka zaidi ya wazazi wangu pamoja na jamii.
Ataweza kuwa msaada mwema kwa wale wengine, tena atawapatia changamoto hata wao waweze kufanya vizuri katika mashule yao.
This is a rallying call to fight poverty, particularly abject poverty. Watu wetu wamekaa kwa njaa, wamekuwa kwa shida. I can assure you through this program in the next 10 years basi tutakuwa tuko katika barabara nzuri ya kupigana na umaskini, uchochole watu wetu ambao wanasumbuka nao.
But parents have also been blamed for negative attitude despite poverty being the biggest challenge for many here.
Attitude moja inatokana na parents. Parents wengi wanasema hawana, hawana, na hii imeleta changamoto mpaka watoto wenyewe wakajua. So watoto pia wamekuwa na negative. Mtoto anataka kufanya vizuri but because kuna ile perception ya kwamba sintaenda, sintaenda, wengine wakaenda down.
Mpango mpaka na keti kuandika bill ambayo nataka kupresent kwa bunge ni vipi basi serikali inaweza chukua basi hii survey ya kuangalia familia gani katika nchi yetu ya Kenya ambazo ziko katika hali kama ile umeona leo, ili tu create a fund ambayo basi ya kusomesha peke yake. Tusomeshe, tupeleke mtoto asaidiwe afike mpaka pale yeye mwenyewe ameshindwa, na ikiwezekana tuwapeleke mahali tuwapatie makazi. Serikali ina uwezo hata wa kupatia vijana hao makazi.
The ball now shifts to the 197 students that have received bursary in realizing their dreams and transforming lives after the end of their 4-year study at various secondary schools in the country. Francis Mtalaki, KTN News, Wundanyi, Taita Taveta.